Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa katika Bwana, karibuni katika adhimisho la Ekaristi ambapo leo tunaadhimisha Dominika ya 17 ya mwaka, na kwa namna ya pekee leo tunaalikwa kutafakari juu ya Mungu, Mungu mwenye upendo na huruma, na ambaye tunapomwendea katika sala tusiwe na wasiwasi, bali tuwe na matumaini na imani kuu kwamba lolote lile tutakalomuomba atatujalia. Hivyo leo tunapomtolea sadaka hii takatifu, basi tumuombe azidishe ndani mwetu fadhila za imani na matumaini. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu, wewe ndiwe ngao ya wote wanaokukimbilia. Pasipo wewe hapana kilicho thabiti wala kitakatifu. Utuzidishie rehema yako, ili kwa mamlaka na maongozi yako tupate kuzitumia mali za muda huu kwa namna inayotuwezesha kuambatana na zile zinazodumu milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 20 hadi 32. Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa kali akisema mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji, utaharibu? Wala hutaacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamua mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, muhukumu ulimwengu wote usitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pale kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akasema tena, akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitawaharibu kwa ajili ya hao 10. Neno la Mungu.
Wimbo wa katikati. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu.
Shukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umekuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utaniuisha, utanyoosha mkono juu ya hasira ya adui zangu. Na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimiliza mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa ya adui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaing'oa msalabani. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye. Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia kwamba ijapokuwa aondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Kwanza tunawakaribisha wageni wetu kutoka Dar es Salaam. Naomba tuwapigie makofi kwa kuwepo nasi leo. Hiyo ndio furaha ya wenyeji kuwapokea wageni. Karibuni sana. Mungu Baba yetu anatupenda, ni mwenye huruma, ni msikivu na mvumilivu kwetu. Tukiongozwa na maandiko matakatifu ya siku ya leo, tunapata kwa kiasi kikubwa picha ya Mungu Baba yetu. Katika lile somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo, tumesikia habari za Ibrahimu akimsihi Mwenyezi Mungu Misiri ya waendesha mnada, akimsihi asiteketeze watu wa miji ya Sodoma na Gomora. Ibrahimu anaonekana kuwa mjanja na asiyekata tamaa. Katika hayo majadiliano anajadiliana na Mungu kama vile anajadiliana na rafiki wake wa karibu, mwandani wake. Anaanza akiomba kwamba kama wapo watu 50 basi walao awasamehe, asiiteketeze hiyo miji. Lakini akaanza kwa hiyo namba ya juu, baadaye anateremka anateremka, anasema 50. Anasema kama wako 50 wenye haki sitaangamiza. Basi 45, kama wako 45 sitaangamiza hiyo miji. Akashuka 30, 20. Sasa akasema Ibrahimu inaonekana anamsonga Mungu kwa maombi yake, na Mungu anaonekana kuwa mvumilivu ambaye si mgumu kushughulika naye, kinyume cha watu wengi wanavyomfikiria Mwenyezi Mungu. Ibrahimu anabaki kushangaa kama Mungu atakasirika kwa idadi ya mwisho ukilinganisha na ile ya mwanzo ya watu 50. Sasa anasema hiyo miji. Ndugu zangu, ni picha hiyo hiyo ya Mungu ambaye yuko tayari kuonyesha huruma, kuonyesha upendo, kuonyesha msamaha tunayoiona katika lile somo la pili ambapo Paulo anawaandikia Wakolosai. Tumesikia maneno haya, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake. Na Paulo hapa anaweka maneno ambayo labda hatukuyasikia vizuri. Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Yaani akachukua ile hati akaipigilia na msumari kwenye msalaba. Akisha kutusamehe makosa yote na kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Hapa Mtume Paulo anaelekeza mawazo yake kwamba Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye msamaha na yuko tayari hata kusamehe makosa yote. Kama ni hivyo, Mungu anawezaje kutunza hati ya maovu yetu wakati anaona hati ya upendo wa Yesu? Yesu ambaye alikuwa tayari kufa ili sisi tuweze kusamehewa, tuweze kuokolewa. Katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, dhambi zetu zote Kubwa na ndogo zinasamehewa. Hata hivyo, taswira ya Mungu mwenye upendo na huruma siyo taswira ya Mungu ambayo watu wanaiamini. Taswira ya Mungu mwenye upendo na huruma siyo taswira ya Mungu ambayo watu wanaiamini. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anapofundisha wafuasi wake kusali, anafundisha kusali, lakini wakati huo huo anatoa picha ya Mungu. Anatoa picha ya Mungu ambaye amejaa upendo, ambaye amejaa huruma, ambaye amejaa msamaha. Na hivyo anasisitiza mahusiano yetu na Mungu yaweje. Na ndiyo maana anaanza kuwafundisha akisema, Baba yetu uliye mbinguni. Ni Baba. Mungu ni Baba yetu. Hivyo uhusiano wetu na Mungu ni wa baba na mwana au mwana na baba. Na hivyo tunapomwendea katika kusali, tumwendee kama watoto. Tena si watoto wa kawaida, watoto wanaopendwa na Baba, kwa sababu Baba ana upendo. Tunapomwendea Mungu katika sala, tumwendee kama watoto ambao tuna uhakika huyo Baba tunayemwendea ndiye anayetupenda. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema tunapoanza kusali tuelekeze mawazo yetu kwa Mungu. Tuelekeze mawazo yetu kwa Mungu. Tuelekeze kwanza kila kitu kwa Mungu, kwa kumwabudu, kwa kumtukuza, kama alivyosema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Kwa kumwabudu, kwa kumsifu, kwa kumtukuza. Tunapoanza sala zetu, tuelekeze mawazo yetu huko kwanza. Tuangalie nje yetu. Tuangalie nje yetu, tumuone Mungu, Mungu Baba yetu anayetupenda na mwenye huruma. Tuangalie malengo ya Mungu kwa ulimwengu na kwa maisha yetu. Na ndio maana anaweka lile ombi la kwanza, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Tuelekeze kwa malengo ya Mungu. Malengo ya Mungu ni yapi hapa? Ni ufalme wake uje. Pili, tunaposali tusilenge kwa mahitaji yetu kama watu binafsi. Tusilenge mahitaji yetu kama watu binafsi, bali kama wanajumuiya. Ndio maana kwenye hiyo sala yenyewe tumesikia haya maneno: utupe, utusamehe, usitutie na utuokoe. Tulenge Si kwetu sisi peke yetu, ila hata kwa mahitaji ya wanajumuiya. Akisha fundisha hayo, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mifano miwili. Mmoja ni mfano wa maisha ya watu waliokuwa huko Galilaya. Mfano wa maisha ya kijijini, mtu anafikiwa na mgeni. Sisi wageni wetu wamefika asubuhi, sasa mgeni anafika usiku. Usiku wa manane, umeshalala. Katika mfano huo kwamba kama mtu ambaye ana rafiki yake anaweza akamwamini kiasi hicho kwamba anaweza akamsaidia katika shida, je, itakuwaje kwa Mungu? Mungu si zaidi ya hapo? Kama mtu ana rafiki yake anamwendea na ana shida na huyo rafiki yake anaweza kumsaidia, je, unapomwendea Mungu itakuwaje? Si Mungu ni bora zaidi ya huyo? Na mfano mwingine akawa amelinganisha na maisha ya familia kwamba kuna baba, yoyote mtoto wake akimuomba mkate atampa kitu tofauti. Akimuomba samaki, badala ya samaki atampa nyoka. Akimuomba yai atampa nge. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anasema kama mtoto kwa mahitaji yake anamwendea baba, na baba yuko tayari kumpatia mahitaji yake, Mungu si zaidi ya hawa, si zaidi ya huyu baba? Bwana wetu Yesu Kristo pia anasisitiza kwamba tunapoomba tuombe bila kuchoka. Tuombe bila kuchoka wala kukata tamaa. Kama hawa watu, huyu baba na huyu mtu aliyekuwa na rafiki yako ameweza kutimiza haja za watu waliowajia, Mungu je, aguswi na anayoyasikia? Mungu anataka kusaidia na kuokoa. Hivyo tuhusiane naye na tuongee naye kama baba yetu anayetupenda. Lakini kwa maisha ya kawaida watu watasema, mbona niliyoomba sipati kitu? Nimepiga novena, nimekaa kwenye mkesha nikiabudu, nimeenda charismatic, nimesali sala nyingi sana, lakini sipati kitu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anasema tuendelee kusali. Tusali, tusichoke. Tuendelee kuomba, tusichoke wala kukata tamaa. Mungu ni zaidi ya ukimya. Mungu ni neno na atajibu. Mungu ni zaidi ya ukimya. Mungu ni neno na atajibu. Hivyo hakuna sababu ya kukata tamaa kumpelekea Mwenyezi Mungu maombi yetu. Mwishoni mwa Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha jambo muhimu pia. Je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Tunahitaji kumwomba Roho Mtakatifu atupatie uvumilivu katika sala zetu, na tuone kwamba sala zetu zinaweza kutupatia mabadiliko, zinaweza zikatubadilisha, na hata tukatambua kwamba labda lile tuliloliomba si mapenzi ya Mungu. Mungu hakutaka hilo. Labda unaomba, una mgonjwa nyumbani, unaomba unasema, Mungu wangu, naomba huyu mgonjwa wangu apone, lakini sasa apone, anakufa. Sasa utasema Mungu akusikiliza maombi yangu? Maombi yako ya kupatana na mapenzi yake, mapenzi yake yakipatana na ya kwako, Mungu atakupatia kile unachokiomba. Lakini kuweza kutambua hilo, tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alituahidia ndiye atakayewafundisha, ndiye atakayewaongoza katika ukweli wote. Ndugu zangu, tunapoendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu siku ya leo, tumuombe atujalie hizo fadhila kuu za kimungu, fadhila ya imani, fadhila ya matumaini. Tunaposali tusali tukiwa na imani, tukiwa na matumaini kwamba Mungu Baba yetu, Mungu anayetupenda, Mungu mwenye huruma na msamaha, atakuwa tayari kuyakidhi mahitaji yetu. Kristo tumaini letu, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anayeleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, nena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ulituonyesha Baba yetu wa mbinguni, utusaidie kumpenda Mungu kama Baba yetu ambaye anatutunza kwa wema wake. E Bwana, tunamuomba Baba aonyeshe utukufu na enzi yake katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. E Bwana, tunaomba ufalme na amani na haki uenee katika familia na jumuiya zetu. E Bwana, utuonyeshe mapenzi ya Baba na utupe msaada wa kuyatimiza. E Bwana, tunaomba msaada katika shughuli zetu za kujipatia mahitaji na maisha ya kila siku. E Bwana, tunaomba tupewe nguvu ya kuyashinda yote yanayoweza kututenga na Mungu Baba. E Bwana, dunia imejaa maovu. Utujalie nguvu ya kupambana na nguvu za ubaya ndani yetu na katika mazingira yetu. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoyaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa jina la Bwana. Mungu mwenye huruma auishe na kuwaimarisha kwa baraka zake na roho ya kujitoa na upendo mioyoni mwenu, ili mtembee bila hila katika maisha ya sasa na kwa furaha kufikia uzima wa milele. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji hivi tunavyokutolea kutoka wingi wa vitu ulivyotukirimia kwa nguvu tendaji ya neema yako. Mafumbo haya matakatifu yatakatifuze mwenendo wetu wa maisha ya sasa na kutufikisha kwenye furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao, alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na utele wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba he Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Desiderius na askofu msaidizi Methodius, pamoja na maaskofu wote, wakelero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili ujie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti ya kimungu ambayo ni ukumbusho wa daima wa mateso ya mwanao. Tunakuomba zawadi uliyotujalia mwanao kwa mapendo yasiyo na kifani ituletee wokovu, anayeishi na kutawala milele na milele. Tukae. Kama kuna matangazo ya nyongeza, lakini kama hayapo basi mimi nachukua fursa hii kuwashukuru wageni wetu ambao tumejumuika pamoja kumtukuza Mungu siku ya leo. Naomba tuwashangilie na kuwapongeza. Asanteni sana.
Neno la Mungu, taa ya miguu yangu, kanisa la Kisinodi, ushiriki, ushirika na umisionari. Hii ndiyo salamu ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kristo. Basi baba mwadhimishaji, mafrateli, viongozi wa kanisa, wageni wetu kutoka Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Baba, nitumie muda mfupi sana kuwatambulisha watu wachache na kutoa ratiba fupi ya tutakavyoenenda baada ya hapa tukiwa na wageni wetu. Nianze kuwatambulisha walezi wetu hapa, naomba wasimame. Tunayo kamati yetu pia ya walezi kutoka parokiani Nshamba, wengi wako kwa nje, nitaomba wasimame huko huko na tuliopo kanisani, naomba tusimame. Nimemwona Mama Wawata, Mama Wawata parokia, mwenyekiti wa Kigango, katibu nilimuona amekaa kule, lakini pia mwenyekiti wa parokia naye yuko nje. Baada ya kuwatambulisha wageni hawa, viongozi wenzangu wa kwaya waliopo naomba tusimame kwa pamoja, lakini wengine najua wanaendelea na majukumu mengine. Waliopo naomba tusimame.
Nitaka kusahau, tunao viongozi wa kwaya tuliowaalika kutoka sabu parishi za Buganguzi, Rukindo na Ganya Mkanda. Naomba tusimame. Karibuni sana, tutaamini tutaendelea kuwa na ninyi. Wakati baada ya ibada ya misa tukishapata baraka, nitaomba walezi wetu, wageni wetu kutoka Dar es Salaam, au kwa ufupi viongozi wote tuliowaalika, tutakuwa tuna matembezi kuwatembelea walezi wetu wachache sana ambao tumeona tufike kwenye familia zao. Tutaanzia kwa Mzee Bakera na hapo tutapata kifungua kinywa, wageni wetu wote pamoja na wanakwaya kutoka Dar es Salaam na kwaya wenyeji. Baada ya hapo tutaingia kijijini kuzitembelea familia tatu kwa haraka. Tukitoka kwenye hizo familia tatu tutaelekea parokiani, baadaye tutafika Rubya Seminari na baadaye tutarudi hapa kwa ajili ya mlo wa mchana na kuendelea na burudani mpaka saa 12 jioni. Hiyo ndiyo ratiba tuliyonayo. Kwa hiyo ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, nimkaribishe mwenyekiti afike tu hapa mbele atutambulishe msafara alioambatana nao, na wakati huo huo akina mama wale waliovaa viatu virefu waanze kufikiria namna ya kupata viatu vilivyo chini. Tutawatembeza kidogo muone tunavyoishi huku, maana mtu ambaye sio mwenyeji wa mkoa wa Kagera, mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro au Mbeya anaamini tunaishi msituni, lakini sisi tunaishi kwenye mashamba na ndio makazi yetu yalipo. Hii ni migomba, sio miti. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi. Oh, kumbe kuna lugha gonga nao. Tuwasifu milele. Hiyo ndo salamu yetu ya kwaya ya Familia Takatifu. Kwanza nitoe shukrani kwa kutukaribisha hapa Kigangoni na parokiani Rukindo. Tumshukuru Baba aliyetuongozea misa. Naishukuru kamati tendaji ya Kigango na ya parokia kwa kutukaribisha, lakini pia tuwashukuru waamini wote kwa namna mlivyotupokea. Kama nilivyoambiwa kutambulisha, hatukupata bahati ya kuja na uongozi wa parokia au baba paroko, kwa kuwa baba paroko ana majukumu mengine na viongozi wa halmashauri ya parokia leo wana mkutano mkuu wa mwaka, lakini pia ukiwa mkutano mkuu wa maandalizi ya uchaguzi wa jumuiya ndogondogo na vyama vya kitume. Lakini baba paroko ametupa baraka zote na ameendelea kutufuatilia njia kwa njia mpaka kufika hapa. Anawasalimu sana, lakini anaomba pia mmoja moja au wote mkiwa mmefika Dar es Salaam muweze kututembelea. Viongozi tulioambatana nao wa kwaya sasa, mimi naitwa Sebastian Maingu, mwenyekiti. Makamu mwenyekiti anaitwa Mwalimu Antoni Mainya, asimame. Tuna mwalimu kiongozi msaidizi kwa sababu za kiparokia, sio kwa sababu za kiukwakata, Mwalimu Ibrahimu Goles, anyoshe mkono alipo. Lakini ni mkurugenzi pia wa chombo cha habari kinachotambuliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kiitwacho Jugo Media. Anaitwa Jugo Media kwa maana ya utendaji wa chombo chake cha habari kinachotambuliwa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaye katibu msaidizi, katibu hatukuambatana naye kwa sababu za kifamilia, katibu msaidizi Janet Alfred asimame. Tunaye mweka hazina aliyetuwezesha kufika hapa kwa kutulipia gharama zote, Clotilda Stanley asimame.
Nina jopo la walimu ambao wanaongozwa na walimu viongozi, ni wengi kidogo, wasimame wote kwa pamoja. Kuna kamati yetu ya matukio ambayo tunaposafiri wanaratibu mambo yote, wasimame. Ni kamati ya matukio na mahusiano. Kuna kamati ya nidhamu, wasimame. Tunayo kamati ya uchumi. Tumsifu Yesu Kristo. Kidogo nimepozewa sauti. Nadhani kamati zimeisha, kama sijasahau. Sauti ya kwanza wasimame wote. Sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Basi ndo msafara tuambatana nao tukiwa wanakwaya 38, madereva wawili wako hapo nje na chombo cha habari Jugo Media. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakushukuru ndugu yetu mwenyekiti Blaza Maingu. Nafikiri tusiwe na ratiba ndefu kama tulivyokuwa tumewalifu. Ibada hii ilitakiwa irushwe kupitia channel hii ya Jugo Media, lakini kutokana na sababu ambazo zimetufanya tumeshindwa, itarushwa baadaye kama iliyorekodiwa. Tunaamini kufika jioni itakuwa iko hewani. Wenye simu mtaweza kuingia huko na kuifuatilia ibada yetu ya leo. Baba, karibu. Naomba utambulishie mafrateli alafu tutaomba baraka baba.
Mafrateli nilioambatana nao ni watu wazima, naomba wajitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina ni Frateri Ivan Lugabera wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Nasoma Kipalapala Tabora. Nimemaliza mwaka wa pili na sasa naingia mwaka wa tatu. Kiutume nimepangwa hapa Lukindo. Tutakuwa pamoja, nilikuwa hapa mwaka jana pia. Tuzidi kuombeana na kusaidiana. Natokea parokia ya Bukoba.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Francis Godlove Kaihuzi kutoka parokia ya Rubya. Nimemaliza masomo ya falsafa seminari kuu ya Ntungamo na masomo ya teolojia huko Hispania. Nimerudi jimboni kwa ajili ya mwaka wa kichungaji na nimepangwa hapa parokia ya Lukindo. Asante sana, tuzidi kuombeana.
Kwa wale wasionifahamu jina, naitwa Padre Fulgence Rutatekurwa, ni mwalimu na mlezi katika seminari yetu ndogo ya Rubya. Kwa kuwa wageni wanakuja Rubya, ninafurahi kuwakaribisha. Karibuni sana Rubya Seminari. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.